Kama bado wapo. Na kati ya watu watano aondoke mmoja tu, aondoke Kikwete tu, bado Samia atakuwepo. Ila ambaye analiangamiza sasa hivi taifa, bingwa wa kuliangamiza taifa, si mwingine ni Jakaya Mrisho Kikwete. Mheshimiwa Kikwete, mzee wangu, nchi hii ni ya Watanzania wote. Unapambania maslahi ya familia yako na kundi lako, lakini tambua kwamba hili kundi lako ni la kupita. Hii familia yako sio eternity. Msiangamize vizazi vya Watanzania kwa maslahi ya watu wako wachache. Mheshimiwa Samia, ili swala lita backfire kwako wakati ukistafu tu, na hawa wanaokusapoti leo watakutukana, hawa wanaokuunga mkono leo watakuona wewe ufai. Mheshimiwa Samia, utakosa marafiki ukiondoka madarakani, kwa sababu hata Watanzania wa kawaida watakuchukia. Time is not late. Hujachelewa. Hujachelewa kurejea kwenye mstari. Samia Suluhu Hassan hajachelewa. Ndugu zangu, tunamblame Samia kwa sababu ni rais wa nchi. Ndiyo yuko front, ndiye tunayemuona, ndiye tunayemshuhudia, ndiye wanamsukuma pale akasaini. Lakini kuna mtu ambaye ana nguvu zaidi ya Samia kwenye masuala haya, naye ni Kikwete. Amekaa pembeni, anacheka tu, anafurahia tu, huku Samia atabaki anatukanwa, atabaki anasema vibaya. Family of Kikwete watamtelekeza huyu mama, huyu mama watamtelekeza huyu, hawa wapigaji watamtelekeza, kwa sababu sasa atakuwa amepata dili, na yeye ataongelea wapi? Samia ameshakula pesa za watu. Kwani unataka wanakuja wekeza bandarini hapa, muwape bandari kwamba hela zote zinaenda serikalini? Hamna watu ambao wanapewa pesa kwenye makaunti zao? Ndugu zangu, tuamke. Tuamke, watu wanapiga pesa hapa. Familia zinajineemesha zenyewe, wananufaika hawa watu. Sisi tunaumia, tunamwaga damu, wao wananufaika, wanacheka, wanasema mijinga ile. Tanzania na Zanzibar ni watu wawili tofauti. Tanganyika na Zanzibar ni watu wawili tofauti, hata vichwa vyao ideology wako tofauti. Usifanye mchezo na Wazanzibari, hao watu wanajitambua. Asanteni.